Na mtazamaji, tuwe radhi kidogo, tunaendelea kutafuta sauti, kupata sauti kutoka mahakamani. Tuwe radhi kwa kuweka picha ambazo pengine hazina uhakiki kuhusiana na yale nilikuwa nimezungumza. Lakini hapa studioni bila shaka leo tutakuwa tunazungumzia mada yetu, tunazungumzia wabunge uongozini, tukiwa tunataka kujua ni njia zipi ambazo mwananchi Mkenya yeyote anaweza kutumia wakati anapoona kwamba mbunge wake hatekelezi majukumu ambayo aliapishwa kutekeleza au kuchaguliwa kufanya hivyo. Hapa studioni basi tumebahatika kuwa naye Mheshimiwa Reuben Ndolo aliyewahi kuwa mbunge katika eneo la Makadara. Karibu sana. Asante sana. Pia tuna dada yetu Faith ambaye ni mwanasiasa, amevalia kofia nyingi, atatueleza nyingi zaidi. Karibu sana. Na habari za Westlands?
Asante sana. Westlands ni kuzuri kabisa.
Iko sawa kabisa. Haya, tuko naye Daktari Issack Hassan pia ambaye amekuwa mchanganuzi wetu masuala mengi tu ya uongozi, pia na yeye ananiambia kidogo mwaka 2027 kuna kitu anamezea mate, atatuarifu zaidi. Karibu katika.
Asante Nimrod.
Tuko naye Bwana Charles ambaye ni mzalendo wetu, karibu sana katika studio zetu, na wakili Masimbure atakuwa anatusaidia kuchambua masuala mengi kuhusiana na katiba inasemaje. Lakini moja kwa moja nafikiri vyema nianze na wewe Mheshimiwa Reuben Ndolo. Kwa sasa hivi tume ya IEBC imedokeza kwamba imepokea nyaraka kutoka baadhi ya wananchi wakitaka wabunge kutoka maeneo yao, na hatuwezi kutaja kwa sababu hatujui ni wapi, lakini wanataka waondolewe mamlakani kwa sababu moja au nyingine. Nafikiri tuanzie historia, hasa wakati ukihudumu katika bunge la kitaifa ukihudumia wakazi wa Makadara, kulikuwa na wakati ambapo wabunge waliondolewa, na waliondolewa kwa njia gani?
Nimrod, kwanza ningemshukuru Mwenyezi Mungu, asubuhi tumeamka salama, kila mtu hapa anaona na afya yake, na kwa sababu haya mambo yametuleta hapa ni uongozi, na ndugu yetu Issack Hassan yuko hapa, na mimi ingawa sio wakili, lakini kwa sababu tulikuwa pale bungeni umesema, na kama sikosei katika ile article 88 ya katiba yetu ya Kenya ambayo ndio ilifanya ya 2010 ilifanya kwamba IEBC iweze kufanya hiyo mambo ya urekebisho baada ya ile 2007 ambayo mambo yaliharibika, na ndugu yetu hapa Issack Hassan akachukua ujukumu, na wakati huo walijaribu, lakini mpaka saizi hawakuweza kutoa wabunge, haikuwezekana. Ingawa saizi nimeona kama wamejaribu kuleta kama wabunge maombi ya wabunge kama 60 ili waweze kutoka, lakini mpaka saizi haija.
Toleo.
Huyu ambaye amechaguliwa juzi, huyu chairman wa sasa amesema watajaribu kutengeneza mambo kama hayo, waone namna gani yatarekebishwa, kwa sababu kwanza mimi nikifahamu haswa kwa nini wanataka kutoa wabunge. Kama wewe mwenyewe umekuwa mwizi, unaona kama juzi nilishangaa ya mama mmoja anasema wataiba kura, mama mzima ataiba kura na ni yuko katika serikali.
Nani?
Kwa hiyo huyo kwanza lazima atoke kwanza, kwa sababu amesema yeye ni mwizi, tunamgoja anafanya nini? Ingekuwa wakati wetu ni kiboko. Kwa hiyo sisi tutaangalia IEBC waweze kufanya kazi nzuri, wale ambao wamekuwa kama wabunge watatolewa, wale 60 tutawaangalia, lakini mpaka hivi sasa toka wakati wote huo, toka wakati wa Chesoni sijaona mbunge yote ambao ameitwa ametolewa.
Asante sana Mheshimiwa. Bi Faith, pengine nije kwako unieleze nafasi gani Mkenya anayo na iwapo Mkenya anaelewa, kwa sababu tumesubiri mpaka tume nzima ya IEBC imeweza kusukwa ndio tumeona wananchi wamejitokeza na kuwasilisha nyaraka zao kutaka baadhi ya wabunge watolewe. Tueleze iwapo unajua kwamba kama umeweza kuzungumza na wananchi wa eneo la Westlands, je, wanafahamu nafasi yao katika mchakato huu wa kumwondoa mbunge, iwe ni mbunge wa kike, mbunge wa kiume na kadhalika?
Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba civic education Kenya iko very wanting. Si watu wengi wanataka kufanya ile civic education vile inavyofaa, na Wakenya wajue haki yao na wajue ya kwamba Constitution Article 1 inasema they are sovereign, all the power belongs to the people. Na hiyo ni kitu moja kama Civil Society Reference Group tunakuwa tuki-emphasize sana na kusomesha watu.
Na ningetaka kusema vile amesema, kitu ya kwanza ni kutambua ya kwamba sheria zilizowekwa ili kutoa mbunge ni sheria zinazokuwa very draconian, hazipatii wananchi nafasi nzuri ya kuweza kutoa mbunge wao. They make the community ama society in Kenya kuwa inawapatia ile mandate ya kuwa ni hao wana meet the threshold. It is more stringent kutoa MP kuliko kumvote in. In as much as watu wako na ile haki na wanajua ile makosa, but kuchukua zile signatures, kufanya mini referendum, kufanya hizi vitu zote inafanya ya kwamba wale watu wanashindwa, ina fail at some point. Yes.
Dr. Hassan, vile ambavyo Faith amezungumzia ni kweli, kwa sababu inamlazimu Mkenya kusubiri mpaka miaka 5 basi ndio amuondoe mbunge, hata ikiwa hatekelezi majukumu yake. Kwa sasa hivi wako mbioni katika kutekeleza majukumu pengine si yao. Kwa nini wananchi wasubiri mpaka miaka 5?
Nimro, vile wenzangu walisema, ya muhimu ni kwamba sheria ya 2010, constitution ya 2010 imelazimisha iwe ngumu kuondoa bunge akiwa bungeni. Ya kwanza, ile desturi ama jinsi ambaye kuondoa bunge ofisini zimeandikwa vizuri kwa sheria, lakini ile shida iko ni kutengeneza ama kutekeleza hizo fursa ambayo zilipeanwa kwa constitution imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni tukienda upande ya wananchi, kwa sababu ile ingine ni kutokuwa na akili nzuri, unaweza ukatolewa ukivunja sheria ama constitution, utaweza kutolewa ama ushindwe. Kwa mfano, kuna moja ambaye hata kotini yenyewe imeweka wazi, ile ambayo wameshindwa kuleta thuluthi wa kinadada, hiyo peke yake ingekuwa hata bunge zivunjwe.
Kwa sababu haijatimizwa.
Hivyo wameshindwa kutimiza constitution ya Kenya. Lakini hiyo kando, utakuta ile fursa walipatia wananchi kurecall bunge imelazimika kuwa hiyo fursa iwe ngumu kabisa, mpaka mwananchi akijitokeza apeleke ile ambaye anaona ni wazo mzuri wa ama dalili ni kwamba bunge fulani hatimizi kazi yake ama responsibility ile yake ambayo wananchi walikuwa wamempea, but itakuwa ngumu kupeleka huko. Ya kwanza ni kunakuwa na ile party influence. Kuna hii chama ambaye unakuta wa chama wanatenga ama wana protect bunge yao. Ikiwa kwa lalamishi iletwe bungeni, hawatakuwa wakienda kupigania. Ya pili ni serikali yenyewe, executive wako na interest na bunge fulani, wako na yeye ni mpiga debe wa serikali ama executive. Kwa hivyo hawataki mtu kama hiyo aondolewe. Kwa hivyo itakuwa wakilazimisha wahakikishe kwamba huyo mtu mjadala yake haitaendelea. Ya tatu, ukiangalia speaker na vile ambaye walipanga mabunge, hawataki kuona mwenzao akifukuzwa kutoka hiyo nyumba. Kwa hivyo ile mambo inaitwa ile Mheshimiwa Ndola anasemanga inaitwa nini, solidarity. Ile anasemanga solidarity pia inakuja. Kwa hivyo sheria ipo, lakini hiyo sheria imewekelewa inaitwa nini, barriers mingi mpaka mwananchi wa kawaida hataweza kuendeleza hiyo mawazo.
Napenda hayo mliozungumzia, kwa sababu hata kuna wakati mmoja ilikuwa mbunge akahama chama kingine wakati bado muda wake unahudumu. Ilikuwa saa nyingine fursa nyingi mnazizungumzia kama mbunge yule anaweza kuondolewa kwa sababu aliingia chamani ama katika kiti cha bunge kupitia chama kingine. Kama sasa hivi tunaona kuna baadhi ya wabunge ambao ni wafuasi wa chama cha DCP ambacho ni cha Rigathi Gachagua, walichaguliwa kupitia chama cha UDA ama vyama tanzu vilivyoko ndani ya UDA, lakini bado sasa hivi wanashabikia chama kingine.
Ama Jubilee.
Hayo yote tutayazungumzia. Wakili, nitakuja kwako maana najua umepata fursa kuchambua masuala haya, iwapo mbunge ni rahisi kumtoa ama namna gani. Alafu pia Charles, nitakuwa na maswali kwako. Naarifiwa kwamba twende mapumzikoni kidogo, tunarejea hivi punde na mengi zaidi.